Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba mbinu 8 za kuvutia, kushawishi na kuwa nyota kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kwenye maisha. Unataka uvutie kwenye maisha, kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kwenye uchumba, kwenye ndoa. Umechoka kuwa mtu ambaye unakataliwa, hauna thamani, hauvutii. Unataka kuwa nyota na mtu ambaye anapendwa sana hapa duniani. Ni nini unahitaji kwenye maisha? Nataka nikufundishe mbinu za kuvutia kuliko kawaida. Kitu cha kwanza, jiweke vizuri sana. Ujiweke kwenye nini? Kwenye mwonekano, kwenye mavazi, kwenye vyakula. Mwonekano, mavazi, vyakula. Jiweke smart. Kumbuka, ili uweze kuvutia, ngozi yako iweze kuvutia, mwonekano wako uweze kuvutia, hata hatima yako iweze kung'ara. Jitengeneze, jidesign, upendeze. Kitu cha pili, kuwa na kitu cha kufanya. Kuwa na kitu cha kufanya. Unapokuwa tegemezi, unadharaulika. Unapokuwa kwenye mahusiano ni tegemezi. Watu wanakudharau. Lakini hapa duniani, kwenye maisha ya kila siku, lakini pia kwenye mahusiano, ukiwa ni mtu ambaye unatengeneza hali nzuri ya kuwa na kitu cha kufanya, rafiki yangu, utavutia. Lakini kitu cha tatu, usiandame watu hapa duniani, wavutie. Vitu muhimu kwenye maisha huwa siku zote huwa hatuviandami, hatuvikufukuzii, hatuvipiganii. Tunavivutia kwa kutengeneza thamani kwenye maisha yetu. Kuna mume wako, mke wako, mchumba wako. Usiwe ni kupe, usiwe ni kumbikumbi unamwandama. Usiwe ni mtu ambaye unasema, oh my God, unavuta kama polisi au askari magereza. Hapana, au CIA au FBI au jeshi la polisi, upo kwenye msako na ulinzi na kuvutavuta. No, you are not that. You are beautiful, you are handsome. Acha kulilia, tengeneza thamani, alafu atakuja kukuandama kwa speed. Lakini kitu cha nne, weka mipaka kwenye maisha yako na tengeneza nafasi ya peke yako. Si kila wakati unataka uongee na mwenzi wako, si kila wakati unamnyima huru. Tengeneza muda wa peke yako, tengeneza nafasi, tengeneza mipaka kwenye maisha yako. Rafiki yangu, una maisha ambayo una mambo ya kuwaza zaidi ya mapenzi. Una mambo unatakiwa kuyafanya kwenye maisha yako zaidi ya mapenzi. Mapenzi yalimfanya Hawa na Adam wafukuzwe Eden. Mapenzi yalimfanya Samson atobolewe macho. Wewe unahitaji utoboke macho, rafiki yangu, au upoteze uwepo wa Mungu kwenye maisha kwa sababu ya mapenzi. Watu wengi tupo tayari kunywa sumu. Unapokunywa sumu kwa sababu ya mapenzi, jua unaenda jehanamu, unaenda kuungua na moto kila siku mpaka unaondoka, mpaka milele. Unapojiua, unapokata tamaa, unapojisahau, unapotanguliza mapenzi kuliko Mungu, ndugu yangu, unatafuta giza, unatafuta maumivu, unatafuta mateso, unatafuta kuumia hapa duniani. Lakini ukianza kujua mapenzi lazima yapige magoti mbele yako, hutohangaika, hutosumbuka, hutoumia, hutoteseka. Mapenzi lazima yapige magoti mbele yako. Usiwe na presha juu ya vitu, acha vitu viwe na presha juu yako, wewe kuwa na presha na Mungu tu. Kitu cha tano, vutia watu sahihi, kufanya vitu sahihi na kuwa na tabia sahihi na kuwa na nidhamu sahihi. Watu wengi tunataka watu sahihi waje kwenye maisha yetu, lakini sisi maisha yetu tunayoyaita si sahihi. Hatuna tabia sahihi, hatuna maamuzi sahihi na hatuna nidhamu sahihi. Sasa kitu cha kujiuliza, tunataka vitu sahihi na sisi si sahihi. Ili upate kitu sahihi kwenye maisha, tengeneza usahihi kwenye maisha yako ili vitu sahihi vije vikuandame kama kumbikumbi kirahisi. Watu wengi hapa duniani tunahitaji vitu sahihi, lakini hatutaki kutengeneza maisha yetu yawe sahihi. Vaa nguo zinazopendeza, kula chakula kinachopendeza, fanya mazoezi, jipende, jithamini, pata muda wa kupumzika, jikubali, jithamini, jiamini, mtangulize Mungu. Usiwe na presha na wanadamu na vitu vya hapa duniani. Kuwa na presha na vitu visivyoonekana vya kimungu.
Maisha yako hapa duniani yanaongozwa na vitu visivyoonekana. Ukivijua utamiliki vitu vinavyoonekana. Lakini kitu cha saba, usiishi na kubeti maisha yako. Nenda na uhakika, rafiki yangu. Una mtu haujui kinachoendelea kwenye maisha yako, rafiki yangu, you are just wasting time. Una maisha unataka ufanikiwe, lakini unapoteza muda kwenye vitu visivyofaa. Unahitaji kuwa nyota na kuwa superstar. Unaishi maisha ya kuandama na watu. Mapenzi yanakuwa ni kama chakula kwenye maisha yako. Tendo la ndoa unataka ufanye mtaa mzima. Kuhonga unataka uhonge hadi uhonge nguo zako. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu rafiki, kwenye maisha yako rafiki yangu? Kuna vitu ukivifanya kwenye maisha havitokufanya mtu mkuu hata siku moja. Vitazidi kupotezea thamani, si kwenye maisha, pia kwenye mahusiano, pia kwenye hatima yako. Chunguza rafiki yangu, chukua hatua itakayotetea maisha yako ili uwe nyota na mtu bora hapa duniani. Lakini cha mwisho, amua kufanya Mungu kuwa namba moja kwenye maisha yako. Amua kufanya Mungu kuwa ni namba moja kwenye maisha yako. Ni kweli umezoea vitu vya kidunia. Ni kweli umechoka maisha ya kuwa mtu wa Mungu. Ndugu yangu, hapa duniani upo ndani ya muda, lakini baada ya hapa unaelekea wapi? Utakuwa na msaada wa nani? Ni nani atakutetea na kulinda? Unapochunguza ukajua unaelekea wapi, utaanza kufata sheria yake. Uko tayari uachie mwili wako, uache sheria ya Bwana inasemaje? Uko tayari utangulize mapenzi kuliko Mungu kwenye maisha yako? Uko tayari utoe mimba, uharibu mtoto kisa mapenzi? Uko tayari uishi vitendo vya unyama na ukatili kisa mapenzi? Uko tayari unywe sumu au umuue mtu kisa mapenzi? Upo tayari utafute hata dawa umuue mtu kisa mapenzi? Rafiki yangu, kumbuka utu utakufanya uwe mtu mkuu na wa thamani hapa duniani. Unapoanza kuheshimu mwili wako, maisha yako, thamani yako, ndugu yangu, hayo yote ya dunia tunayaacha hapa. Usipobadilika leo, kuna wakati utatafuta hiyo siku ya kubadilika, hautoipata. Mabadiliko ya thamani kwenye maisha yako ni leo, si kesho, si kesho kutwa, wala siku baada ya kesho. Mungu yupo akusaidie. Badilika, mtafute leo. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, leo nataka nikuelekeze kitu. Unahitaji ushauri wa imani, mahusiano au biashara, mafanikio, fedha. Unataka kuwa nyota, unataka kuvutia, unataka kuwa na influence kubwa hapa duniani. Yote yanawezekana. Unaweza kuwa mtu yoyote, saa yoyote, dakika yoyote kuanzia leo. Usiache kututafuta kwa ushauri, usiache kututafuta. Kuna vitabu zaidi ya 15 sasa viko sokoni, vitabu vya mahusiano, vitabu vya imani, vitabu vya mafanikio ya kifedha. Unaweza kuwa nyota hapa duniani na kung'ara wakati wote. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.